Yes, bwana, mambo vipi mdau na rafiki yangu wa faida. Wakati tukiendelea kuwepo na kusalia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kama unavyofahamu leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 10 2024. Wengi wetu tumekuwa busy kuendelea kufuatilia nini kitakachojiri katika bachi namba 4, hususan katika mambo ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu almaarufu kama HESLB. Sasa wakati tukisalia katika mitandao ya kijamii tukiendelea kufuatilia zoezi hilo, nimekutana na swali katika mitandao yangu ya kijamii, wadau wanauliza kwa upande wa pili wa TCU tayari bachi zote zilishatolewa na wanafunzi wa selection zote walishafahamika wanaoenda kujiunga na vyuo mbalimbali, na juzi tarehe 21 ilikuwa ni siku ya mwisho kufanya confirmation ya chuo kimoja kwa wale waliochaguliwa katika chuo zaidi ya kimoja almaarufu kama multiple selection. Sasa swali lililopo ni kwamba je, nimechaguliwa kwenye chuo ambacho sikitaki? Ni lini dirisha litafunguliwa ambapo mimi nitaruhusiwa kuhama ama kuomba uhamisho kutoka chuo kimoja kwenda chuo kingine? Na ni kipi kinachoendelea kwa sasa katika dirisha la udahili wa wanafunzi kupitia Tanzania Commission of Universities almaarufu kama TCU? Sasa nimekuja nikupashe habari wewe ambaye umeniuliza swali hilo kwa faida yako na kwa faida ya wengine. Tukirudi nyuma kwenye kile kijitabu chetu cha Almanac, yani Bachelor Degree Admission Almanac for Higher Student ama Education Institution kwa mwaka 2024 2025. Almanaki hiyo inaonyesha vipengele vitatu ndivyo vimesalia katika bodi ya vyuo vikuu, na kipengele kilichosalia ni kuanzia tarehe 6 Novemba mwaka 2024 ambapo itakuwa ni kufunguliwa kwa dirisha la uhamisho, yani the student transfer window open for newly admitted student, kwa wanafunzi wapya ambao wamechaguliwa kujiunga na vyuo mbalimbali. Kwa dirisha hili litafunguliwa kuanzia tarehe hiyo 19, I mean kuanzia tarehe hiyo 6 Novemba na mwisho litafungwa tarehe 25 Novemba, ambapo itakuwa ndio siku ama deadline kusubmiti wanafunzi wote wa mwaka wa kwanza katika vyuo husika. Kwa hiyo kama utafanikiwa kuhama hapo, maana yake utasajiliwa katika chuo chako ulichohamia katika tarehe hiyo. Lakini baada ya hapo tarehe 25 Novemba 2024 itakuwa kama nilivyosema ndio deadline, lakini tarehe 31 Disemba 2024 itakuwa ndio deadline for submission of the 2024 academic year enrollment data. Taarifa zote za wanafunzi zinatakiwa kuwasilishwa katika tarehe hiyo 31 mwezi Disemba 2024. Kwa hiyo baada ya hapo itakuwa ndio almanaki yetu imeishia hapo, na vipengele vyote vilivyopangwa kufanyika vitakuwa tayari vimekwisha kamilika. Kwa wewe ambaye ulikuwa unasubiri kujua namna gani ya kufanya uhamisho, basi utaratibu uko muda ni huo. Na utaratibu wa kufanya uhamisho ni kama ifuatavyo. Utaanza kwa kwenda katika chuo ambacho unahitaji uhamie, then utaomba nafasi pale chuoni. Kama nafasi itakuwepo kupitia kozi unayotaka kuhamia, basi utapewa barua ya kukubaliwa nafasi. Kisha utarudi katika chuo chako ambacho umechaguliwa kusoma. Pale utafanya lojistiki zote za kuomba uhamisho kwamba unahamia chuo fulani. Then bila tatizo lolote watakufanyia uhamisho wako, nawe utahama kulingana na qualifications ambazo unazipeleka chuo ambacho unataka kwenda. Mfano mimi natoka chuo cha UDOM, nataka kwenda UDSM katika kozi labda ya medicine, lakini at the same time medicine wao wanataka mtu awe labda na ufaulu mkubwa kuliko ufaulu uliokuwepo hapa UDSM. Sawa, hapa UDOM, si ndio? Kwa hiyo nikienda kule na ufaulu wangu mdogo, moja kwa moja kulingana na matokeo yangu wale hawatanikubali. Kwa hiyo unapotaka kwenda sehemu, hakikisha kwanza umepitia katika admission guidebook kuangalia chuo unachotaka kwenda, ufaulu wao ama qualification zao zipoje, na wewe qualification zako zipoje. Je, ukienda pale utameet requirements? Kama hivyo ndivyo, basi inakuwa rahisi wewe kwenda kupata uhamisho. I hope umeelewa vizuri sana namna ya kufanya na tarehe husika ambayo utapaswa kufanya maombi ili kuhama kutoka chuo kimoja kwenda chuo kingine. Kama una swali, don't forget, I mean, usiogope, leave a comment, niandikie kwenye comment, nami kwa wasani leo nao nitakujibu vile ambavyo wewe utakuwa unataka kufahamu. Wale wenye maswali mbalimbali kuhusiana na vitu vingi, leo ni free day.
Ama tunasema ni Jumamosi. Kwa unaweza ukaandika kwenye comment hapo una changamoto gani na gani, na mimi nitasaidia pale ambapo ninauelewa, nitakupa majibu ya moja kwa moja. Endelea kusubscribe channel hii. Asante, karibu tena.